Polisi na Chadema kuna lugha gongana kuhusu madai ya Temba. Awali viongozi wa Chadema waliripoti kwamba kiongozi huyu ametekwa, lakini jeshi la polisi limetoa ufafanuzi. Jeshi la polisi mkoani Arusha limekana tuhuma za mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha kanda kaskazini Gaspar Temba mwenye umri wa miaka 30 anayedaiwa kutekwa jijini Arusha. Kwa mujibu wa taarifa kwa umma iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo leo Jumamosi Agasti 30 mwaka huu 2025, imesema kuwa inamshikilia Temba kwa tuhuma za kugushi zinazomkabili jijini Dar es Salaam. Taarifa ya kamanda Msejo imekuja baada ya taarifa kusambaa katika vyombo mbalimbali vya habari katika mitandao ya kijamii zikidai Temba ametekwa na watu wasiojulikana leo saa 10 jioni. Kuna taarifa inasambaa katika baadhi ya mitandao ya kijamii inaeleza Temba ametekwa jijini Arusha. Taarifa sahihi ni kwamba Temba mkazi wa Arusha hajatekwa bali amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma zinazomkabili za kugushi nyaraka. Taarifa hiyo ya jeshi la polisi inaendelea kwa kusema tukio ambalo lilifunguliwa huko jijini Dar es Salaam na kwamba amekamatwa kwa mujibu wa sheria na taratibu nyingine za kisheria zinafuata, imesema taarifa hiyo ya kamanda huyo, na kuendelea kwamba jeshi la polisi mkoa wa Arusha linatoa onyo kwa watu wanaotumia mitandao ya kijamii kuacha kusambaza taarifa ambazo hawana uhakika zinaweza kusababisha taharuki katika jamii. Ameongeza hivyo. Awali jitihada za mwana habari wetu kuwapata viongozi wa Chadema mkoa wa Kanda Kaskazini zimegonga mwamba kutokana na simu kuita bila kupokelewa. Taarifa za awali zilidai Temba ametekwa na watu wasiojulikana ambao walimfunga pingu na kuondoka naye katika eneo moja jijini Arusha mbele ya benki yenye lindo la polisi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.